Hapa leo Young Africans anamkaribisha Polisi Tanzania katika dimba hili majira saa 1 kamili usiku. Young Africans anakwenda kuanza mzunguko wa pili pale akimaliza mzunguko wa kwanza kwa alama 38 akiwa amecheza mchezo 15, lakini Polisi Tanzania yeye hali ni mbaya, hali ni tete. Mzunguko wa kwanza amemaliza akiwa na alama 9 pekee. Tayari wameshaanza kufumua kikosi, takriban wachezaji 12 wanaenda kuachwa. Mwinyi Zahera ameshatoa mapendekezo yake akiwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Nini ambacho anakwenda kuanza nacho mbele ya waajiri wake wa zamani Mwinyi Zahera? Alishawahi kuwa kocha wa timu Young Africans. Leo itajulikana kati ya Cedric Kaze akiwa na Nasruddin Nabi dhidi ya Mwinyi Zahera ambaye alishawahi kutumikia katika kikosi cha Young Africans akiwa na msaidizi wake John Tamba. Karibu tuzungumze na mwananchi hapa. Dada, habari yako?
Safi, mambo?
Sasa tuangalie kamera huku.
Yes, nzima.
Mzima? Mpendeza.
Asante.
Siku nyingi sijakuona.
Nimerudi kwa matatizo kidogo. Then niko nimerudi.
Lakini umerudi ukiwa fit.
Niko fiti.
Leo umetia uzi wa njano. Vipi uwanjani leo? Ana rado zako wa njano, wa kijani, mweusi?
Leo tutakuwa na nyeusi, jezi yetu pendwa.
Nyeusi jizipendwa.
Jezi yetu pendwa.
Tena hamna baba.
Ndio. Nyeusi unajua imchukii mtu eh?
Kila rangi mtu anavaa.
Kila rangi mtu anavaa, mweupe, mweusi anavaa jezi nyeusi.
Kwa leo Polisi mmewavalia nyeusi.
Hiyo nyeusi.
Mchezo unakwenda kuwa wa namna gani? Polisi mchezo wa kwanza kule Arusha mliwafunga goli 2-1. Ulikuwa mchezo mgumu. Nadhani goli la pili lilipatikana dakika za jioni kabisa.
Tutaenda kwa kuheshimu Polisi. Ni timu nzuri. Pia wanahitaji pia matokeo mazuri sababu before wameharibu sana huko walikotoka. Si pia tunahitaji matokeo. Ligi ndio tunaenda kuanza upya.
Mnaanza upya wakati mna alama 38 jamani.
Ndio tunaanza upya, si mzunguko wa pili ndio tunaanza. Mzunguko wa pili tunaanza. Kila timu imejipanga, ndio. Lakini matokeo yatakuwa mazuri.
Kile ambacho mlikusanya mzunguko wa kwanza kwa maana ya alama 38 mnatamani kiwe hicho au zaidi ya hicho?
Natamani zaidi ya hicho. Magoli yawe mengi, pointi ziongezeke. Yes.
Ile kasi mloanza nayo mzunguko wa kwanza unaiona ikirejea mzunguko wa pili?
Zaidi.
Kwa nini zaidi?
Wachezaji wamejipanga vizuri sana. Wanahitaji matokeo mazuri. Yes.
Unaiona morali yao?
Naiona. Wachezaji wamejipanga vizuri sana, morali ni nzuri. Najua leo mtashuhudia boli pale.
Boli tulishuhudia.
Mpira utatembea.
Bado na Mwinyi Zahera yuko upande wa pili, unafahamu?
Sawa, nalijua hilo, lakini boli litatembea.
Kweli?
Boli litatembea.
Unajua tushazoea kusikia neno boli litatembea upande wa pili huku.
Hapana, na sisi kwetu boli litatembea leo.
Lipo.
Yes, boli lipo. Kuna surprise nyingi sana utaziona uwanjani.
Sasa surprise kwa upande gani? Wa uwanjani au pembeni ya uwanja?
Pembeni ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kuna surprise pembeni ya uwanja?
Ndio, utaziona.
Surprise gani tena?
Utaiona.
Jamani, ndo mzunguko unaanza tena mnatuletea surprise.
Ndio, utaona kuna surprise nyingi sana utaziona leo uwanjani.
Wananchi mmekuja kwa ajili ya surprise.
Nyingi sana.
Mmeahidiwa na nani kwanza?
Utaona. Surprise huwa haisemwi.
Mbona kama tuacha njia panda?
Tulia sasa.
Sasa namna ambavyo mnakwenda kukutana na Polisi ambao unasema mnawaheshimu, ni timu ambayo sio mbaya sana kwa sababu mzunguko wa kwanza waliwasumbua. Nini ambacho unaona kwenye kikosi chako inakwenda kufanya siku ya leo?
Kwenda kupigana. Kupigana kiume. Vita ni vita mura.
Mimi vijana kiume.
Kiume. Tunahitaji pointi 3 tu. Yes, na
Pengine utakuwa mchezo mgumu kwa raundi hii ya pili, maana mzunguko wa pili kwa mchezo huu wa kwanza.
nadhani leo utafanya vizuri. Matokeo tutayapata.
Matokeo mtayapata.
Yanga ni kubwa.
Yanga ni kubwa.
Yanga ni kubwa.
Pengine kutakuwa na utofauti mkubwa sana michezo mitatu mliocheza na Nasruddin Nabi alikuwa hayuko bench lakini leo anarejea.
Nadhani tofauti itakuwepo. Yes.
Kwa nini?
Utaona. Utaona.
Pengine kutakuwa na tofauti mkubwa sana hapo uwanjani.
Sana. Karibu jioni.
Mmemiss kutetema.
Tutatetema leo.
Tetema kule Ruangwa mara mbili tena.
Mara mbili. Mara mbili leo.
Serious?
Niko pale.
Nikuite nani?
Niko pale.
Labda tetema.
Leo tunatetema.
Kweli?
Kweli?
Mmemiss kwani?
Nimemisi sana. Leo tunatetema.
Mechi mbili.
Tunatetema leo.
Vipi kwa upande wa mchezaji ambaye alipashwa kutoka under 20 ambaye ni Clement?
Namkubali yule mtoto yuko vizuri sana. Anajituma sana sana. Namba yake anaifanyia, anaitendea haki. Aendelee.
Namna ambavyo Mayele yupo kwenye kasi na namna ambavyo anafukuzana na Moses Phiri kwenye ufungaji, kwa maana kwamba magoli, wote wana goli 10. Leo vipi umesema anatema goli 2, natamani yazidi zaidi ya hayo kutokana na kwamba upande wa pili nao wako kasi.
Natamani azidi zaidi ya hayo, awe juu.
Moses Phiri amuhofii.
Simumhofii mchezaji kama Mayele tu. Yes.
Ila anakuja kwa kasi.
Hapana, hata Mayele naye anaenda kwa kasi. Yes.
Kwa mnaamini msimu huu vipi?
Msimu huu nakwambia hata beba kiatu kile.
Mayele anabaki yake.
Ndio. Anabeba kiatu msimu huu.
Oya, kasi umeiona lakini ya upinzani?
Nimeiona, lakini Mayele atachukua kiatu. Utaamini.
Kweli?
Serious nakwambia.
Tetesi za usajili vipi huko kwenu?
Hiyo surprise leo utaiona. Ndio maana nakwambia surprise.
Mchezaji gani ambaye pengine unahisi?
Hiyo sitaki kukwambia sababu viongozi wenyewe hawajasema ni nani. Kwa hiyo tusubiri.
Ila sasa hivi hamna ile ya usiku kwa usiku.
Tusubiri. Subiri utaiona surprise uwanjani.
Sasa hivi ni uwanjani tu.
Uwanjani tu sasa hivi.
Bana, boli lipo leo.
Intel.
Kwa leo uwanjani.
Uwanjani, kila kitu uwanjani leo. Karibu.
Alama tatu muhimu leo.
Muhimu leo. Ndio kitu muhimu.
Mnatamani kitu gani hasa kwenye mzunguko huu wa pili kitendeke ili kiende kuongeza furaha ambayo mko nayo sasa hivi kwa sababu mnaongoza ligi?
Wachezaji wajitume sana, wafanye vizuri, wapeane ushirikiano, tuweze kupata magoli. Tuweze kupata magoli na pointi ziongezeke basi. Kitu muhimu sana kwetu.
Kasi ya mtani wako.
Mwache endelee kupumulia huko. Si unajua sasa yuko nafasi ya tatu eh? Acha aende, ndio nafasi yake inamfaa sasa hivi.
Kasi yake tena. Alafu jana bana niliona rais wa FIFA Gianni Infantino kile alichoandika.
Sitaki.
Utaki nini?
Sitaki.
Kwa vile wanayanga mmefurahi kwamba pengine mkashiriki ile kombe la dunia la vilabu. Mnajiona level gani nyie? Wananchi mnaringa sasa hivi.
Tunajiona tuko juu juu.
Mnaringa.
Sana sana. Yaani ukiwa mwananchi kwanza ukivaa jezi hivi unajiona wewe ni mtu.
Nasemaje akaja kati ya maneno yake pale. Nyie
Ukivaa jezi kama hivi unajiona hadi kanisani unaenda nayo.
hadi kanisani tena.
Hadi kanisani kabisa.
Kweli?
Kweli?
Ili kizo vipi zinatakuwa mje na watoto wajukuu nini waje kushuhudia boli?
Tutakuja mechi na Azam tutakuja.
Mechi na Azam, hiyo ndo mnaitaka.
Ndio tunaitaka. Sio kwa Christmas eh?
Tarehe 25.
Yes. Hiyo ndio siku ya kutoka na watoto sasa, ndio kuja kuangalia kuna kina Mayele, kina Bangala, kina Faisal hivyo.
Tetesi za Faisal kuondoka mnazo.
Hapana, hawezi kuondoka Yanga yule. Hawezi kuondoka Yanga, yupo.
Kweli?
Na ataendelea kuwepo.
Tetesi ni nyingi kwamba anang'oka, kwamba kuna timu inamtaka.
Hizo ni tetesi. Hizo ni tetesi.
Mashabiki mna hali gani huko?
Tuna hali nzuri sababu tunajua yupo. Yupo, hawezi kuondoka.
Na imani hiyo.
Na imani hiyo hawezi kuondoka.
Sawa, zungumza na mashabiki wengine wa Yanga ambao hawajafika mpaka sasa, lakini boli ni baadaye saa 1 kamili usiku.
Waendelee kujiongea.
Mapema huko hapo.
Mapema sana Na surprise yangu.
Tumemaliza. Shukrani sana. Naam, huyo ni shabiki wa Young Africans akwambia kwamba wana surprise yao hapo baadaye. Mimi mwenyewe sijui ni surprise gani. Hata Alhaji Mputa naye haelewi chochote kuwa ni surprise gani. Hebu kaa hapo hapo uendelee kusubiri na kuona hapo baadaye surprise itakuwa ya namna gani. Zaina Mohamed hapa, Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera. Asante.